Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV. Tupo darasani hapa maeneo ya Mpendae kwa binti Amrani ambapo madrasa Swiratwa Mustaqima ipo. Tumekuja kuzungumza na kiongozi Sheikh Ramadhani. Wengi nadhani wanaoifuatilia Swiratwa Online TV wanamuona kujiandaa kwao kuelekea jiji la Dar es Salaam kwenda kuwapa burudani wana Dar es Salaam katika tasnia ya kasida. Mwalimu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Mwalimu, tunaona kwamba mnakwenda Dar es Salaam katika swala zima la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda madrasa kama madrasa na nyinyi uongozi mmejiandaje?
Kwa kweli kwanza niseme tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na afya. Mpaka sasa hivi tumejiandaa vizuri sana kwa sababu mwaka huu vijana wengi na hata wazee wameitika sana kwa ajili ya kwenda kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja ana shauku, ana hamu, lakini vile vile hamasa imeongezeka kwa sababu ni jambo ambalo ni jambo zuri sana, kwa sababu wenzetu walikuja mfungo sita kuja kumswalia mtume huyo huyo, na sasa tunasema na sisi kwa nini tusiende? Tunakwenda kutembea, lakini pia tunakwenda kwa ajili ya kumswalia mtume. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema zurhibba tasdada hubba, tembeleaneni mtazidi kupendana. Kwa mapenzi yatakuja badala watu kwa wanatembeleana. Na ukienda kule utaona ule mji na vitu vingine, utajifunza vitu vingi sana.
Labda kwa mara ngapi Swiratwa Mustaqima inakwenda katika viwanja wenyewe tunasema National Stadium Takrima?
Kwa kweli Takrima bana, huu ni udugu wa kihistoria, historia kubwa sana. Ndugu zetu Takrima bana, tumeenda kipindi kirefu sana. Tumeanza tangu mwaka 2010, lakini walikuwa kipindi kile wapo maeneo ya hapa Kurasini.
Mtongani.
No, Kurasini.
Kurasini, naam.
Lakini Kurasini pale ile sehemu imekuwa bandari wameichukua, kwa hiyo wakatakiwa wale wenye makazi pale waweze kupewa sehemu nyingine. Wao wakalipwa wakapata maeneo ya Mbagala Zakhem. Kwa hiyo tangu wameenda Mbagala Zakhem ni mwaka 2015 16, sasa hivi wapo pale takriban huu utakuwa ni mwaka wa 6 wa 7. Kwa hiyo niseme kwanza ni udugu wa kihistoria takriban miaka 12. Miaka 12 tangu tuungane na hawa Takrima. Kwa hiyo ni kipindi kirefu sana.
Sasa miaka 12 ambayo takribani kuungana kwa undugu kati ya Takrima Madrasa na Swiratwa Mustaqima. Unadhani kipi ambacho mwaka huu mnakwenda kukifanya kikubwa zaidi?
Kwa kweli sisi tunasema Siratal Mustaqima, kwanza tuna maendeleo kwa sasa. Kwanza tuna hii Sirata Online TV. Tumesema haya mambo ya kufanya wema, mambo mazuri, basi ifike pahala wale ambao watakuwa wapo mbali nao waone nini kinafanyika. Kwa hiyo kwanza jambo la kwanza tutakwenda na TV yetu hii Sirata Online TV. Lakini la pili tutakwenda pale na baadhi ya vitu vya matangazo kuonesha zile background, ili kuonesha kwamba yanofanyika manake yawe katika mazingira ya kuonesha muonekano mzuri. Lakini pia jingine tunakwenda na ujumbe ambao ujumbe huu ni ujumbe mkubwa sana wa kuonesha dalili za kiyama nyingi zimeshatokea, na kwa nini wanadama maasi twajifanyia. Huu ni ujumbe ambao tumejaribu kuutengeneza na Mwenyezi Mungu amuhifadhi ustadhi ambaye ametunga kasida hii, ni kuonesha kwamba sasa dunia ni ya mwisho. Dalili za kiyama zimekuwa ni nyingi sana, watu wanafanya maasi, watu wanapigana. Kwa sisi tunakwenda na ujumbe huu kuambizana wanadamu kwamba tuwe makini na kuweza kufanya mema. Wakati wowote mauti yanaweza kumfika mtu wakati hajajiandaa. Kwa hiyo tunakwenda kule tunakumbushana, na miongoni mwa mambo ambayo ya msingi kutumia nashdi kasida katika ujumbe ni katika mambo ya mahimizo na kukatazana yaliokuwa mabaya. Kwa hiyo niseme watu wasubiri mazuri tu katika mazingira ya kule, tunakwenda kufanya jambo moja zuri sana. Kwa kweli sisi tumejiandaa takriban kusema tunakwenda kumswalia Mtume. Hapa nataka niseme neno kwanza, kwa sababu katika jambo lolote lililokuwa la kheri, lilokuwa lina mantiki nzuri katika Uislamu, Mwenyezi Mungu anasema basi washindane wenye kushindana katika kheri. Faletanafas limutanafisun.
Bila shaka kuna maana nyingi, lakini hapa inakusudia mtu akifanya vizuri basi nawe ufanye vizuri, na umuonee choyo mwenzako anayefanya jambo zuri. Kwa mfano mtu ana mali anaitumia katika kufanya sadaka, kutoa zaka, basi na wewe uliokuwa huna basi umuombe Mwenyezi Mungu kwamba nawe upate ili ufanye kheri. Kwa hiyo katika kumswalia Mtume, kutumia kasida, mashairi, pale kuna sauti tofauti, kuna sika na hawandi, kuna bayati. Kwa hiyo watu wanafanya vitu katika kutumia mazingira mazuri ya kumswalia Mtume. Sasa sisi tutakwenda, tutajifunza kutoka kwetu na wao watajifunza kutoka kwao, lakini sisi tunasema tunahakikisha Siratal Mustaqima, Swirata Online TV, katika kupitia hii tutakuwa live, tunafanya mambo makubwa sana siku ya makaribisho. Kwa hiyo musawara wajiandae, lakini pia vile ndugu zetu Itisamu, hawa Itisamu wao tumeshawahi kukutana, si mara ya kwanza si mara ya pili, lakini hawa ni ndugu zetu wa damu kabisa na wao. Kwa hiyo wao habari zetu wanazijua. Musawara wanatuona sana katika TV, katika majambo, lakini kesho kutwa watakutana na sisi live.
Mwalimu, hapa katika masuala ya jamvi kati ya makaribisho na maagano, kumekuwa na utata sana kwamba kuona siku ya maagano inakuwa ni siku ni ngumu sana, siku ya Jumapili watu kuelekea kazini. Tumeona hivi karibuni kati ya Ghazali na Safina walikuwa wanatakiwa wakae jambo la maagano kuanzia saa 5, lakini Ghazali wakafika pale saa 6 na jambo likaghairishwa kutokana na muda. Wengine wakisema kwamba kesho tunaelekea kazini siku ya Jumatatu, wengine mashuleni. Unadhani siku ya maagano kipi ambacho kifanyike kama siku ya Jumapili?
Kwa kweli kwanza mimi niseme mambo kama haya yanatakiwa walimu wa madrasa tujifunze vitu vizuri. Ikiwa tumeambizana maulid itaanza baada ya swala ya Aisha saa 2:30. Kwa uchache kama labda safari ni ndefu, pengine saa 3:30, saa 4, 4:30, basi jambo lile linaanza. Lakini kutoka saa 2:30 mpaka saa 6 inaonekana wazi kabisa hatujali muda, kwa sababu muda ni muhimu sana. Na tukiangalia, ukiacha haya maulidi, kuna ibada nyingine, alfajiri, kuna sala na vitu vingine, watu wanataka kupumzika. Kwa hiyo kwa nini tusifanye maulidi mapema tuchelewe? Kwa hiyo mimi nitoe wito tu wale ambao wamealikwa Musawara na hao Itisam kwa shughuli hii ya takrima, basi wao waoneshe mfano, lakini vile vile wawahimize kwamba jamani, wakati ni muhimu, kwa sababu jambo likianza mapema likimaliza mapema, kila mmoja anapata kurudi nyumbani kupumzika, anafanyika mambo mengine. Kwa hiyo mimi wito wangu kwamba wao walioalikwa waje mapema, sisi kwa ndo tuko pale, maanake sisi kwa ni wageni pale, kwa hiyo tuko pale tunawasubiri wao wenyeji wetu ambao wamealikwa kuja kutukaribisha na kutuaga. Kwa hiyo muda ni muhimu, na ikiwa watakuwa watu wamechelewa, basi kuwe kuna sababu ya msingi, na hivyo wawajulishe mapema kwamba bana, tuna kitu hichi, labda gari imeharibika, kuna hichi, basi mawasiliano hapo, tunaweza tukamsubiri mtu. Lakini kama ikiwa mtu haoneshi taarifa yote wala hakuna sababu yoyote ya msingi, mkae mpaka saa 6 tu ili muonekane muda muanze, ile si vizuri, haipendezi.
Na mpenzi mtazamaji wa Swirata Online TV, zungumza na mkurugenzi wa Swirata Online TV. Bana, nataka kumuuliza swali moja tu ambalo tufungie kipindi. Mwalimu, unadhani jambo ambalo limetokea kati ya Safina na Ghazali, Ghazali waliogopa Safina au Safina waliogopa Ghazali?
Pale kwa kweli mimi niseme kwamba Mungu hajajalia shughuli kufanyika, na hatuwezi jua Waghazali walichelewa kwa kipi, kwa sababu swala la kuchelewa inawezekana kuna mtendaji ambaye alitakiwa awepo, lakini pengine yupo katika harakati nyingine, na ndio maana sisi tumeona tu katika ule hali ilivyo. Lakini Safina hamuogopi Ghazali wala Ghazali hamuogopi Safina, sababu walikutana hapa Zanzibar, Khalid bin Walid wamekutana, lakini ile katika kukutana tena kuweza kufanya vile vile katika kumswalia Mtume, kwa nani atamswalia Mtume zaidi katika hali nzuri. Lakini mimi niseme zote ni madrasa ambazo wanajitambua, wanajielewa. Hatuwezi kutoa matokeo yangekuwa vipi, lakini kila mmoja kama nilivyozungumza awali anatumia fani yake na falsafa jinsi gani ya kuwasilisha ujumbe wake. Sasa tena watazamaji wataangalia kwamba nani ametumia fani nzuri zaidi. Hiyo ilikuwa ni matokeo ya shughuli pale, lakini wapenzi pamoja na watu wa karibu, kila mmoja atakuwa anapendelea katika upande wake. Mpenzi wa Safina atazungumza Safina wakali, lakini Ghazali vile vile kama ni timu dunia watakuwa na watu wao wanasema Ghazali wako zaidi. Lakini mimi kama mimi Siwezi kusema kama nani anamwogopa mwenzake, isipokuwa wote ni watu wazima na wanajitambua, na kila mmoja angefanya vizuri kwa mujibu wa uwezo wake alivyojiandaa.
Nilikuwa nakizungumza hapa na Shekhe mkurugenzi wa Swiratwa Online TV, bosi wangu mimi. Bana, tumezungumza swala zima kabisa ambalo hivi karibuni limekuwa na utata lakini mwingi, taharuki kati ya Safina na Ghazali. Katika magrupu tunaona kwamba watu wamekuwa na mwamko mkubwa sana kuona kwamba kwa nini Ghazali hawakufika mapema, ama kuwaogopa Safina, ama Safina waliogopa Ghazali. Hilo ni jadala ambao bado unaendelea sana katika magrupu, lakini wewe ambaye unatazama ndio unajua kipi ambacho chenye ukweli. Mimi niseme Swiratwa Online TV siku ya tarehe 23 Ijumaa pale Mbagala tutakuwa live kabisa kupitia chaneli yako bora kabisa ya Swiratwa Online TV. Lakini pia bila kusahau siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili tutakuwa pale pale maeneo ya Takrima kwa ndugu zetu hawa ambao tutawafanyia jambo kubwa kabisa. Wewe kama una jambo lako la maulidi, la maagano, la makaribisho, basi tutafute kwa namba ambazo unaziona katika TV yako, tupigie kisha tuwasiliane ili uweze kupata mwongozo mzuri la jambo lako kuweza kuonekana hapa hapa Swiratwa Online TV. Popote ulipo nasi tupo. Tunasema Swiratwa Online TV, mkono kwa mkono mpaka peponi insha Allah. Nyuma ya kamera ni Director Aji ambaye anatupendezesha vyema kabisa. Langu jina ni Ramadhani Saidi.